Kocha, habari yako?
Salama salama, kibingwa bingwa, kiushindi ushindi, kifuraha furaha, nasema alhamdulillah kwa maana ya tuko na furaha.
Sawa, kocha, hebu tuanzie. Mwanangu, hebu anzia chini hapo kwanza. Ehe, unaipata vizuri eh? Pandisha taratibu taratibu hadi kocha alipo. Kocha, nini ambacho leo hii umekizingatia kabla tujaja kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza ujue Musa Hassan Mgosi ana damu ya Kikongo. Kwa ukiwa na damu ya Kikongo hata ukiweka gunia watu mbona kawaka. Lakini ni utofauti wa kuweza kusema kwamba uhakika kile ambacho unakitaka, uhakika kile ambacho unakihitaji, ina maana pia wewe umejitrace kwa maana ya kuweza kupata zile nyota na siku husika katika wale malaika ambao wanakupa nguvu. Kwa leo nikakaa nikasema leo nitoke hivi, na hatimaye nimekuja kwa surprise wachezaji. Sasa bwana, amekuja Fally Ipupa uwanjani huko. Kumbe anaambia sio Fally Ipupa bwana, huyu ni Ferre Gola.
Kocha, wewe fashion kwako au muonekano, kwa maana fashion au muonekano kwako una maana gani kwako wewe kocha?
Kwangu mimi nasema ni amani, upendo na furaha. Kwa maana upendo, amani, furaha ni vitu ambavyo vinahitaji kala ambayo kidogo inang'aa, ina angalio, ina mvuto. Kwa maana ukiangalia mvuto wa kala kwa moja kwa moja utakuja kukutana na taswira ya Musa Hassan Mgosi na kwa tabasamu na ukasema wow, ukishasema wow basi na sisi tunashinda.
Wewe umetoka kama Ferre Gola leo au Fally Ipupa?
Hii ni Fally Ipupa, ukija kwa kuja kidogo nani kama kwa mbali hivi unamuona Christian Bella, ukienda kwa mbali mbali kidogo hivi unamuona Musa Hassan Mgosi.
Sawa kocha, tueleze walau kwa uchache kwanza, tuanzie mchezo jinsi ambavyo umekuwa. Malengo yalikuwa ni kupata point 3 leo ili kuwa mabingwa. Tupitishe kwenye mchezo ulivyokuwa, lakini tukaja kutimiza ile dhamira ya sisi kuwa mabingwa.
Mchezo ulikuwa ni mgumu, mchezo ulikuwa na kiushindani zaidi, lakini katika mechi ambayo tumesema kwamba ni ngumu ni kile ambacho wananchi na wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wanachokihitaji. Kwa maana kuwapa watu ambao wanachokihitaji na pressure ambayo inakuwepo kwa wachezaji imekuwa ni ngumu sana kuweza kumaintain hicho kitu, lakini tumeweza kumaintain kwa kile ambacho tunakihitaji, kwa maana kupata point 3. Tumeangalia mechi ya maandalizi ambayo ilikuwa imepita, tuliona maandalizi yake jinsi yalivyokuwa, lakini mwisho wa siku tukatoa draw. Lakini pia umeangalia mechi ya leo, ndani ya dakika 10 tumeruhusu goli, lakini vile vile kwa maana confidence na utulivu wa wachezaji na kutokuingiza pressure ya mchezo usiku kwa sababu tumeshapoteza imekuwa ni cool. Lakini leo hii nimesema kwamba kwa dressing yangu, kwa maana ni dress ya upole, upendo na amani na uhakika kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo niliendelea kuwahimiza wachezaji tuwe katika mwelekeo ule ule kwa kutokuruhusu kufanya makosa ambayo yanatuadhibu. Lakini kwa jinsi wanavyocheza Mashujaa ni timu ambayo ina ushindani ambao tumecheza nao mara kwa mara sana. Kwa hiyo nilikuwa naweza kuinsist, kumbuka mechi ambayo tunaweza kufanya mechi, lakini kumbuka raundi ya kwanza, kumbuka msimu uliopita, hawa ndio watu ambao waliweza kutuzuia. Tusiruhusu hiyo pressure, tusiruhusu hivyo vitu ambavyo vitatufanya sisi tufike malengo yetu. Tucheze mpira. Jana ulikuwa mazoezini, nafikiri tumefanya kikao kikubwa sana uwanjani pale jinsi ya kutengeneza mipango. Kwa hiyo nilikuwa nazidia vile vile ambavyo tunasema bwana, unakumbuka jana ile situation, nenda kaifanya. Unaikumbuka ile, nenda kaifanya. Unaona wale jinsi alivyo, nenda kafanya hivi. Hatimaye tumeweza kuwafurahisha wana Simba kwa kile ambacho wanakihitaji, lakini dhamira yetu sisi huku ndani kama technical bench na wachezaji tumesema kwamba haijaisha. Hii ni furaha ambayo walikuwa wanahitaji wana Simba, tumeshawapa. Lakini malengo yetu ni kumaliza kuchukua ubingwa pasipo kupoteza mechi yoyote ile ambayo tunacheza. Kwa hiyo tuna mechi mbili zimebakia ambazo pia mipangilio yake inazidi hii ambayo tumeshaicheza, kwa maana concentration yetu tumeshachukua ubingwa. Okay, tunachukua ubingwa. Makosa ambayo tunayafanya na huko tunapokwenda kwenye CECAFA kuko vipi? Makosa ambayo tunafanya na timu ambayo tunakutana nazo CECAFA iko vipi? Malengo ya Simba kama mashindano ya mataifa ni yapi? Kwa tunaanzia maandalizi katika mechi hizo mbili zilizobakia, kwa maana bado tuna mtihani wa kuweza kufanya vizuri zaidi. Niwapongeze wapenzi wa Simba na siishie leo kwa sababu kwa wanahitaji ubingwa, pia mechi inayofuata wajitokeze kwa wingi kusupport wachezaji kwa sababu wanawathamini sana wachezaji wetu, lakini vile vile wana mapenzi na Simba, lakini vile vile wachezaji wetu wanakuwa wanahamasika sana wakiona kwamba mechi iliyopita waliumia na hata sisi tuliumia, lakini leo hatimaye tumepata burudani.
Sawa mwalimu, tuanze msimu jinsi ulivyokuwa, maandalizi, kilichotokea hadi hivi sasa.
Mimi nasema kwamba kwa awali katika msimu mzima wa 25-26 timu ambayo ipata ushindani mkubwa sana ni Simba. Hakuna mechi Simba Queens wamecheza ambayo ilikuwa ni rahisi kwa sababu ya ugumu, ushindani, lakini pia watu kuja kuwatoa nishai Simba. Ukiangalia timu ambayo inacheza na Simba leo, ukija kuangalia sana timu nyingine wasema mbona siku hizi na Simba walikuwepo hivi, mbona leo wanacheza vile? Kwa mimi niwapongeza wachezaji wangu, ule ushindani tulijiandaa kutoka mazoezini kujua kwamba kila mechi ni ushindani. Na ili kupata mafanikio lazima upate ushindani, na ule ushindani lazima uweze kuushinda ili uweze kufikia katika malengo ambayo tumepangia. Kwa hiyo msimu mzima umekuwa ni mgumu kwetu, msimu mzima umekuwa ni wa furaha kwetu kwa sababu kile ambacho Kiplan na kitu ambacho kinapatikana. Kama nilivyokuambia awali, hii ambayo tumeipanga sasa hivi kuchukua ubingwa pasipo kufungwa inajirudia kwa sababu nishaweka rekodi hizo 2021, nishaweka rekodi hizo 2023. Kwa sasa ni wakati wa kuweza kuendeleza kile ambacho tunakihitaji katika mechi mbili zilizobakia, kwa maana wana Simba waendelee kupata furaha, wana Simba waweze kujitokeza kwa wingi kuenda kupata burudani ya yale malengo ambayo tumejiwekea.
Sawa, kocha Musa, sawa. Walau pia utupitishe kwa uchache. Tunatoka hapa tunakwenda CECAFA. Kwa namna ambavyo timu yetu unaiona, tuna nafasi pia kufanya vizuri zaidi au kuna namna, kuna eneo unahitaji kuboresha kwenda kufanya vizuri katika michuano iliyopo mbele yetu?
Kila mashindano yanakuwa na ushindani wake na kila mashindano yanakuwa na maandalizi yake. Kwa maana tulivyocheza ligi bado tunahitaji kuongeza tena watu kadhaa ambao tunakwenda tena kupambania kwenye CECAFA. Lakini pia tukimaliza CECAFA pia tunahitaji kuangalia malengo yetu ni CECAFA ya Champions League. Hizi mechi ambazo tunacheza na zetu tuliokuwa nao tunaweza kupeleka kile, kwa tunapata majibu katika ligi inapokwisha, tunajua tutafanya marekebisho kuelekea na kile ambacho tunakihitaji kwa mbele.
Sawa kocha Musa, boss, ubingwa boss, kidogo kwa uchache, kwa uchache, wiki iliyopita, kwa maana juma moja lililopita, tukiwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Bi Zubeda Hassan Sakuru alizungumza na kocha Musa Hassan Mgosi, lakini katika mchezo huo CEO, ofisa mtendaji mkuu ndio alikuwa mshika hiki kipaza.
Leo zamu yangu.
Hii leo inakuwa vice versa, kinyume, kwa maana nampa sasa Musa yeye kijiti ndio atamuuliza ofisa mtendaji mkuu. Sasa hapa boss kwanza uweke pembeni, muulize maswali mazuri magumu ajibu. Sawa sawa, karibu Musa. Wakati tunauliza angalia mbele, boss wakati tunajibu angalia mbele.
Madam CEO, bonjour.
Bonsoir.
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 Akishazungumza mpe, Akizungumza
Aha. Mimi nachoweza kusema kwa maana umekuwa ni mshabiki namba moja wa Simba Queens, lakini pia Simba Senior, lakini umekuwa pia ni mtu ambaye umehamasisha sana kwa kile ambacho wanakihitaji wana Simba kwa upande wa Simba Queens na kwa upande wa Senior. Mimi nasema kwamba swali langu la kwanza na yale yote ambayo umeona katika msimu huu, mpira mgosi au mpira mgosi unalizungumziaje?
Kwa kweli mimi Pira Mgosi nalishukuru kwanza. Kwa sababu mara chache sana sisi tumeona kubadilisha makocha mara nyingi pia inaweza ikasababisha wachezaji kutopata confidence. Bahati nzuri ni kwamba Pira Mgosi limeonyesha dhamira halisi ya kocha mzawa ambaye alikuwa anajua nini anakitaka. Kwa hiyo mimi kama afisa mtendaji mkuu na falsafa yangu huwa siku zote nije uwanjani niangalie Pira Mgosi. Kwa kwanza nikushukuru kwa hilo, lakini vile vile nikupongeze kwa kuongoza kikosi chetu katika msimu huu na kupata mafanikio. Pira Mgosi nimelikubali. Mambo mengineyo tutazungumza ofisini. Una lolote jingine la kusema?
Kweli tunashukuru, lakini vile vile ushindani wa timu ya Simba Queens ambao umeona katika msimu mzima, lakini vile vile mechi zote ambazo wamecheza wamekuwa ukitokeza kila mechi. Ni mechi gani ambayo inakukumbusha sana kwamba ilikuwa ni ngumu, lakini vile vile ulikuwa uweze kukaa pale juu kutulia, lakini mpaka mechi ilivyoisha ukaondoka na furaha kwa kile ambacho unakihitaji? Ni mechi gani ambayo unaikumbuka katika msimu mzima huu ambao ni 2026?
Aha. Mechi ambayo tulicheza dhidi ya JKT Isamuhyo ilikuwa ni mechi ngumu sana, ukizingatia wao ndo walikuwa wa kwanza kupata goli. Ilikuwa ni mechi ngumu ukizingatia kwamba kikosi chetu kilikuwa kwanza kinacheza matches back to back, lakini unaelewa jinsi ambavyo ushindani wetu umekuwa na JKT ambao msimu uliopita ndo walikuwa mabingwa. Kwa hiyo kwangu ile mechi ilikuwa ni ngumu sana, na kama unakumbuka kwenye mechi nzima mimi ndio nilikuwa mtu wa kutoa maelekezo mpaka nikasema basi msimu unaofuata naweka kibarua chako pembeni, mimi nakuja kuwa kocha alafu unakuwa CEO, au unasemaje?
Jambo zuri sana. Leo ni Madam CEO ambaye amekuwa ni mpenzi namba moja kwa timu ya Simba Queens, lakini vile vile nilitaka kuuliza kitu kimoja jambo Madam CEO, kusema la kweli, yani ukijaga uwanjani unakuwa unahamasisha sana watu kwa maana ya dressing zako ambazo unazipiga. Ni duka gani hilo ambalo unapiga hizi kwa sababu Madam CEO kusema la kweli haujawahi kuniangusha. Na kama nikikuangalia wewe na mimi nasema kama Madam CEO anapendeza vile na pampa vile jinsi anavyokuwepo. Kocha kijana naye inabidi naye nijikongoje kongoje na mimi kidogo nina mvuto. Dressing yako inakuwa ina umuhimu gani katika kipindi chako chote ambacho unajipanga na kwenda kuwasupport vijana wangu wa Simba Queens, kwa maana mavazi yako kuna mtu anakupangilia au ni wewe mwenyewe?
Asante sana kocha kwa swali zuri sana. Kwa kifupi, udhamini wangu wa juu mara nyingi huwa unadhaminiwa na brand yetu ya Jayrutty na Diadora.
Sawa, yani hiyo is a never miss. Kwa hiyo kama sijavaa nyeupe itakuwa ni nyekundu, nyekundu itakuwa ni blue. Lakini kwenye mavazi, viatu, udhamini wangu mwenyewe kocha, unajua kwenye majinsi maduka mengi ya Kitanzania hapa ndo nakuwa natokelezea. Na wewe nakuuliza swali la ni nini ambacho kimekufanya leo upige pamba hizi?
Leo nimesema kwa sababu wachezaji walichukua pointi kwenye mechi ya Tausi, kwa sababu kila mchezaji anayeshuka na akapiga pamba, kila mchezaji anayeshuka alipiga pamba, nikasema da, hawa wamenifunika. Sasa leo hebu na mimi ni dress niweze kuwafunika. Kwa hiyo nilivyopiga tu kwa white black, kuangalia uwanjani, wachezaji wote wakawa na furaha. Nikaona ile furaha inahamasisha upendo, amani na kile ambacho tunakihitaji. Lakini kama unavyojua mimi nina asili ya damu ya Kikongo Kongo fulani hivi, kwa lazima
Wehe, Papa Mgosi mutu ya Kongo. Asante sana kutoka Simba, sisi ni mabingwa wa msimu wa 2025-2026. Kwako Tobias.
Sawa, kocha Musa, kila la heri, wewe nenda. Nataka nimuulize swali moja tu CEO. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Management, lakini pia Simba Queens, tumewezaje msimu huu kufikia malengo ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2025 2026?
Kwanza kabisa nipende kushukuru Rais wa heshima wa klabu yetu Mohamed Dewji kwa sababu ameweka mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba masuala ya miundombinu, mambo yote yanayohusu maendeleo sasa kwenye soka letu pia la wanawake yanatekelezwa. Lakini kwa kipekee kabisa nishukuru sana bodi ya wakurugenzi wa Simba ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa bodi Crescentius Magori, lakini vile vile mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu na wajumbe wengine wote. Lakini kwa kipekee pia kamati yetu ya mashindano ikiongozwa na Bwana Swedi Nkwabi ambayo imekuwa ikifanya kazi kila siku kuhakikisha tunapata matokeo. Lakini kwa kipekee nidhamu, kujituma imekuwa ni chanzo ama chachu na ya hari ya vijana wetu katika michezo yote ambayo tumeicheza nje na ndani ya Dar es Salaam. Lakini vile vile mashabiki wetu wamekuwa kiunganishi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kipekee pia napenda sana kuwashukuru sana mashabiki wa Simba. Naamini kwamba kuwepo kwenu hapa ndio ambapo kumetupa sisi mafanikio na motisha ya kutosha.
Sawa, tumalizie. Tunakwenda CECAFA ingawa bado kuna michezo miwili hapa. Tuna nafasi pia ya kwenda kufanya vizuri huko kwa namna ambavyo timu yetu umeiona hadi hivi sasa.
Of course tuna nafasi kubwa sana. Ukiangalia watu ambao wamejitolea kuanzia msimu huu, tuna wachezaji wakongwe ambao wamekuwepo na wameshashiriki mashindano ya CECAFA, lakini vile vile tuna vipaji vya wasichana wadogo tumewaona ambao pia wamepata nafasi ya kucheza mechi zetu mbalimbali na wengine wameitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo sisi tunaamini tuna nafasi kubwa sana ya kufanya maajabu CECAFA, na ukizingatia rekodi yetu ambayo tumekuwa nayo katika mashindano hayo.
Mimi nashukuru, na lolote pengine labda utamani kulisema sijakuuliza au hujalizungumza hello.
Mimi naenda kucheza Kigoma.
Wapi huko? Kwa King Faida.
Hapo nje.